Kwa majina binafsi naitwa Thomas Kiroya, na sisi hapa mnaotuona wote ni wawakilishi wa vijana wa jamii ya Kimaasai. Haja yetu sisi kama vijana hawa tuliokusanyika hapa kwa niaba ya vijana wengi wa jamii ya Kimaasai ni kuomba umma wa Tanzania wapuuze propaganda hizi zinazoenezwa kwa kasi na wanaojiita ndugu zetu wakati wanatudidimiza. Puuzeni hizi habari, maana ni habari zinazopotosha, zinazotaka kutengeneza chuki, lakini ni habari ambayo kimsingi tunasikitika sana kwamba imetengeneza taharuki kubwa sana katika jamii yetu. Wazazi wetu huko Ngorongoro wamekuwa na taharuki kubwa, jamii yetu kule hawana imani kabisa kwamba panaweza pakakucha salama kabisa. Ni taarifa tu ya mtu mmoja kutoka kuacha kufuata utaratibu wowote unaostahili kufuatwa, akaamua kwenda kutoa conclusion yeye mwenyewe kusema kwamba hawa watu hawafai kuwepo hapa, waondolewe haraka sana. Sasa inatuogopesha sana, inatuogopesha na inatutia wasiwasi. Hivyo tunataka umma wa Tanzania kwanza, puuzeni hizo habari, ni za uongo, ni za kutengeneza na zenye nia ovu dhidi ya jamii ya Wanangorongoro. Lakini tunaomba pia kwa unyenyekevu sana serikali yetu, na tunaomba isipuuze hili. Nafikiri kama kuna maneno ya uchochezi, kama kuna harakati za kichochezi, hili ni uchochezi wa hali ya juu kati ya mtu, kati ya mwandishi wa habari, mtu mwenye anayeweza kutumia umaarufu wake kuharibu maisha ya watu wengine. Huu ni uchochezi. Sisi kama vijana tunakemea. Hatutamani watu wajichukulie maamuzi tu na kujiona yeye ana mamlaka ya kwenda kutolea tamko linalohatarisha maisha ya watu, alafu tukanyamaza. Wote tukijichukulia kufanya hivyo, nafikiri nafasi ya serikali itakuwa ni ngumu sana kulitawala taifa hili. Tunaomba wizara zote zinazohusika, hata ya usalama, maana usalama wa masuala ya ulinzi wa ndani, tunaomba wizara ya habari, tunaomba wizara ya maliasili. Huu ni uchafuzi mkubwa sana ndani ya nchi yetu na ndani hasa inaochonganisha jamii na serikali yake. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana serikali iliingilie kati na iwakemee nafasi ambayo hata sisi wafugaji na wakaazi na jamii ya Wamasai tunahisi kabisa kwamba tuna serikali inaotulea wote kwa usawa, sio serikali inawabeba wakina Kitenge na kuamua kuachia wao watuchafue na wachafue maisha ya watu ambao ni zaidi ya laki, kama wanavyosema wao ni zaidi ya laki. Mtu mmoja tu anaamua kutoa kwamba watu hao watu waondolewe haraka sana. Tunaomba serikali ifanye kazi na sisi Wamasai tuwaamini kabisa kwamba ni sisi ni sehemu ya serikali yetu na hairuhusiwi mtu yote kutuvunjia sheria.
Naitwa Kilingot Lempikas, natokea wilaya Ngorongoro, tarafa ya Loliondo. Kutokana na propaganda ya mwandishi Maulid Kitenge, amezungumzia mambo mengi ikiwepo suala la utalii kwamba Ngorongoro na utalii inaenda kufa. Lakini amesahau kwamba hiyo ni propaganda na hajui historia kwa nini Ngorongoro ni ina umaarufu wake. Umaarufu wa Ngorongoro umejengwa kwa sababu wenyeji wa pale walilinda wanyama miaka nenda rudi, na wanyama hao wamekuwa ni kivutio cha utalii. Lakini pia utamaduni wa wenyeji wa Masai wa Ngorongoro inavutia utalii. Makampuni mengi ambayo yanauza utalii kwa huko nchi za nje, wanapouza utalii wa Ngorongoro wanazungumza kwamba Ngorongoro ni unique kwa sababu ya uwepo wa wenyeji wa Masai na wanyamapori. Sasa propaganda ya Maulid Kitenge inaenda kuathiri utalii kwa sababu ameingilia ile suala zima uzuri wa utalii unaozungumziwa, ambao pia UNESCO imetambua Ngorongoro na wanyama wake na Wamasai wake kwamba ni World Heritage Site. Sasa kama hatambui Utambulio wa UNESCO walivyotambua Ngorongoro kwa miaka mingi kwamba ni World Heritage Site, inabidi sasa arudi tena angalie kwamba inakuwaje. Lakini pia ukiangalia, mimi ni mtu ambaye huwa nawapeleka watalii Ngorongoro. Tunapouza safari kwa Ngorongoro na makampuni mengi ya utalii yanavyofanya, anasema kwamba Ngorongoro ni unique kwa sababu ya uwepo wa watu pamoja na wanyama. Na wazungu wengi mara nyingi wakifika pale Ngorongoro baadaye wanashangaa, wanazungumza kwa ufupi tu, anasema Ngorongoro is the amazing place I have ever seen in the world, kwa sababu ya uwepo wa watu ambao wamebeba cultural heritage ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya utalii kuingizia nchi hii ya Tanzania mabilioni ya pesa pamoja na wanyama inavyoingiza vile vile. Wa COVID-19. Lakini leo hii tukipata tena propaganda ambazo zinaenda mitandaoni na inasambaa duniani, itaenda kuathiri swala la utalii. Sasa serikali angalia propaganda hizi ili ilinde utalii wa ndani na wa nje, kwa sababu ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Lakini sisi ambao tulilinda wale wanyama pamoja na tuna utamaduni pia ambayo wageni wengi wanapenda. Mfano, ukipeleka wageni Ngorongoro, mgeni anasema kwamba mimi nataka tu kutembea, anasema walking safari with the Maasai Warriors. Hebu angalia sasa, kama mgeni amelipa visa akalipa ukiingilia kuingia Ngorongoro tu kwenda kutembea na Maasai Warriors ili aone ile nature ilivyo na ile utamaduni wa wale watu, si ni kitu ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatakiwa ijivunie na kuilinda ili tuendelee kuwa na utamaduni wetu wa asili na wanyama wetu na kujenga uchumi wetu. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Elias Nagol, natokea Ngorongoro. Nimetokea pia kutazama alichokisema Maulid Kitenge, na baadhi ya vitu ambavyo amegusia ni umasikini aliyoona kwamba watu wa Ngorongoro ni masikini kupindukia, ni omba omba, wanakunywa maji machafu, na kwamba huduma kabisa za jamii pale Ngorongoro ni mbovu. Lakini naamini kwamba Maulid kwa kuwa basi yeye ni amejitambulisha kwamba ni mwandishi wa habari, pengine anaifahamu Ngorongoro. Ngorongoro ni eneo ambalo linafahamika ni tajiri sana, linapata karibu bilioni 120. Alipaswa tu kuuliza, kwa sababu Ngorongoro ina jukumu la kutunza wananchi wa Ngorongoro kama sehemu mojawapo ya jukumu lake. Alipaswa kuhoji wana Ngorongoro kwa maana ya mamlaka, kwa nini watu wa Ngorongoro hawana huduma za jamii? Kwa nini wanakunywa maji machafu? Kwa nini kwa mfano suala la tuseme ujinga wa kusoma na kuandika ni mkubwa, 64%? Kwa nini? Kwa nini kwa mfano mimi kijiji nako nayotoka mimi watoto wanatembea, kwa sababu kuna shule moja tu ya msingi kilomita 40. Kwa nini? Alipaswa pia kuhoji serikali za mitaa, kwa nini watu wa Ngorongoro huduma zao ni mbovu? Kwa sababu niseme tu swala la umasikini vile vile lipo, kwa sababu kwetu sisi watu wa Ngorongoro tunaamini kwamba yanayotokea ni kwamba Ngorongoro imeshakuwa ikifanya hujuma ya muda mrefu kuhakikisha kwamba wale watu ni maskini, na hujuma ipo kwa kuhakikisha kwamba hakuna huduma za jamii kama ilivyoonekana na Kitenge mwenyewe, hakuna huduma za mifugo na chakula vile vile, kwa maana watu kujizalishia chakula hakipo, na kwamba Ngorongoro huwa inajigamba kwamba inatoa chakula cha msaada Ngorongoro, lakini niwaambieni tu, kaya pale Ngorongoro inapewa debe moja ya mahindi kwa miezi 6. Ni familia ipi inaweza kuishi kwa debe moja kwa miezi 6? Haiwezekani. Alafu nizungumzie tu kwamba nilitazama hiyo kilipi pia vile vile, na kwamba Kitenge anasema kwamba alikuwa akitafuta wanyama Ngorongoro kwa sababu hawapatikani. Na niseme wakati mwingine ukitaka kudanganya watu usiwe mshamba. Jaribu tu sasa kuwa mtaalam. Kwa sababu angalia, nimetazama kwenye ile klipu yake nikaona kwenye dirisha lake nyuma kuna kama tuseme kaburi, ni kaburi kwa sababu limejengewa, kaburi limejengewa la mtu mmoja anaitwa Jimek, ni mzungu fulani, zoologist wa zamani. Na kwamba Kitenge amesimama barabarani, hajatoka hata nje ya barabara. Mnyama yuko kama mita 60 kutoka barabarani, na yeye ameangalia upande wa mashariki. Sasa kama sisi tu ni watu wa Ngorongoro tunajua kwamba hujaenda popote kutafuta wanyama na unadanganya umma wa Tanzania, si ni ushamba?
Ni ushamba uliopindukia.
Karibu dada.
Asante. Mimi naitwa Joyce Gideon Laiza. Kitu kwamba tatizo kama hili lilishawahi kutokea Rwanda. Na lilipotokea Rwanda, kuna watu waandishi wa habari kama hawa hawa walienda Rwanda wakawaita upande mmoja Watutsi, nadhani waliwaita cockroach, waliwaita mende, kitu ambacho kilikuja kusababisha taharuki, kikasababisha ugomvi na vita. Kwa hiyo tuangalie pia hivi vitu, tuna jinsi huyu Maulidi anavyoongea, haathiri tu kwamba anaathiri labda utalii, anajenga nini kwa hawa watu kwa sisi watu wa Ngorongoro? Tunajengewa nini sisi? Kuna jinsi anatujenga katika chuki na kuichukia serikali yetu, kitu ambacho sisi hatuna mpango huo. Yeah.
Shukuru sana ndugu waandishi. Mimi kwa majina naitwa Tubulu. Mimi natokea Ngorongoro kwa ujumla, kwa hiyo ni mwenyeji, nafahamu kila kitu kuhusu Ngorongoro, lakini mimi nitajikita kwenye wingi wa watu na mifugo kama ambavyo kuna taarifa mbalimbali, propaganda ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya watu, akiwepo huyo Kitambaa au Maulid Kitenge. Alisema kwamba Ngorongoro watu wameongezeka, na pia alidai kwamba hakuona hata mnyama. Alisema alitembea kilomita sijui 400. Sasa hata kutoka tu Arusha hadi Ngorongoro hizo kilomita hamna. Sasa hizo kilomita 400 sijajua amezitoa wapi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwanza ukiangalia background alipopiga ile picha akionyesha tembo nyuma yake kidogo, mimi nilifaa tu kuna taasisi inaitwa NBS. Ile ni taasisi ambayo imepewa mamlaka na nchi kutoa wingi wa watu, wingi wa mifugo, anything concerning population. Kwa hiyo nafikiri Kitenge na pamoja na genge lake wameingilia zile taasisi, kazi za zile taasisi. Sasa nafikiri ni ukiukwaji wa sheria pia. Kwa hiyo nafikiri kama kuna sheria ambazo zinaweza zikachukua mkondo wake, Kitenge nafikiri anapaswa kuchukuliwa hatua kwa kutoa taarifa ambazo yeye mwenyewe sio mhusika. Kutokana na data ya NBS ya mwaka 2017, Ngorongoro population ya watu ni watu 93,000. Sasa Kitenge amesema ni watu 120,000 na kuendelea. Sasa hizo taarifa tumwamini Kitenge au tumwamini taasisi ambayo ni taasisi ya kiserikali ambayo inahusika kutoa hizo data? Kwa hiyo lakini pia population ya mifugo, regarding the data za NBS ya mwaka 2017, mifugo Ngorongoro ni mifugo 200,000. Sasa yeye amesema mifugo sijui zaidi ya milioni ngapi. Sasa tumwamini nani? Tumwamini Kitenge ama tumwamini NBS? Kwa hiyo mimi kwa ufupi tu niseme kwamba hizo taarifa zake ni taarifa za kishamba, na nafikiri asiendelee kuwa mshamba. Ingekuwa ni kama ana busara kidogo ajitokeze tu kuwaomba radhi wa Tanzania.
Wakati kina Maulid Kitenge wanaongea kutokea Ngorongoro, walisema wao ni kituo cha wanahabari watetezi wa rasilimali na habari. Hichi kituo sisi hatukifahamu na hatufahamu kiko kwenye wizara ipi, kwa sababu hapa kuna habari, rasilimali, na sasa tunashindwa kuelewa kwamba hichi kituo kimesajiliwa wapi na kipo kwenye wizara ipi. Lakini pamoja na hayo, nafikiri kama jukumu la mwandishi wa habari, kama aliona changamoto ambazo ziko kwenye hiyo jamii, alifaa yeye angepata pia taarifa kutoka kwa wanajamii wenyewe. Kama watu wanapata dhiki ya maji, kama mwandishi wa habari ambaye anafahamu umuhimu wa kubalance story, angepata takwimu sahihi kutoka kwa wizara habari ama wahusika, lakini pia angefahamu kwa upande wa pili jamii imekuwa ikipitia changamoto hizo kwa nyakati zipi ama kwa miaka gani na kwa nini. Nafikiri hiyo ndio inatusababisha sisi tuone kwamba ni kauli za uchonganishi. Inatuchonganisha sisi tuonekane kama hatufai, lakini pia inatufanya tuone kama tunaonewa. Lakini kuna suala la maji. Tukizungumzia suala la maji, kuna mahoteli makubwa yapo huko kwenye Ngorongoro. Hizi hoteli zinatumia maji.
Kama kuna uwezekano wa kupata maji yanayotumika kwenye hizo hoteli, kuna ugumu gani wa kupata maji ambayo yatatumika na jamii? Hizo ndo zinatusababisha tuone kwamba ni kauli chonganifu, na pia ametumia kusema waondoe Wamasai haraka sana. Hizo ndo vitu vinatupa sisi hasira.
Tufahamu kwamba swala la elimu serikali imekuwa ikilipigania kwenye engo zote, yani kwenye wilaya zote, si tu kwetu Wamasai. Kumekuwa na uzito tokea nyuma wa wazazi kupeleka watoto mashuleni, lakini sisi Wamasai tumekuwa na mabadiliko makubwa sana hasa ya kupeleka watoto mashuleni, na ndio maana unaona katika hili kundi hapa wote hapa ni wasomi. Ndugu zetu wale wakina Kitenge labda walienda weekend wakakuta kuna watoto wako kwenye shughuli za kuwasaidia wazazi wao, hawajalifanyia utafiti. Na unapoongelea swala la elimu lazima ulifanyie utafiti, kwa sababu ni swala mtambuka. Lazima uingie utafiti. Je, katika wilaya yetu ya Ngorongoro ni watu wangapi ambao wameenda shule? Ni watu wangapi ambao wameshindwa kwenda shule, na ni sababu zipi ambazo zimewafanya wasiende shule? Hiyo ni kazi ya mamlaka. Tunategemea mamlaka ishughulikie hilo swala.
Sisi kama vijana wa Kimaasai Morani, ambao majukumu yetu ni kulinda rasilimali ya jamii yetu, kulinda wazazi wetu, tunamtaka Bwana Kitenge na genge lake la Jamvi la Habari wakanushe mara moja ndani ya siku 7 upotoshwaji ambao wamefanya ndani ya mbuga yetu ya Ngorongoro, upotoshaji ambao wamefanya kuhusu jamii yetu ya Kimasai. Na asipofanya hivyo ndani ya siku 7, hatua za kisheria zitafuata mkondo wake.